Na chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka pamoja na baadhi ya vyama tanzu vya muungano wa Azimio vimejitenga na msimamo uliochukuliwa na chama cha ODM wa kujiunga na serikali.
Akidai kwamba hawajapata mwaliko wowote kutoka kwa rais, Kalonzo alisema kwamba wale wa upinzani waliojiunga na serikali ni wasaliti na wamefanya hivyo bila idhini ya muungano huo.
Matamshi hayo yametolewa huku Raila Odinga akijitenga na viongozi hao wanne wakuu wa chama chake cha ODM waliopendekezwa kuhudumu kwenye baraza la mawaziri licha ya kuwatakia kila la heri katika majukumu yao mapya.
Takriban saa 24 baada ya rais kutangaza kundi la pili la mawaziri waliopendekezwa lililojumuisha wanachama wanne wa ODM.
I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning.
Welcome them, then you welcome Kioni.
Vyama tanzu vya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kama vile Wiper, DAP-K, Jubilee miongoni mwa vyama vingine viliwakosoa wanachama hao waliokubali uteuzi huo wakiwataja kuwa wasaliti.
That these recent nominations of the top leadership of ODM actually goes against the letter and the spirit, not just of NADCO, but of the Constitution.
We believe that it is the greatest betrayal of Kenyans and especially Gen Zs and the millennials.
Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni alidai kwamba wale waliopendekezwa walifanya hivyo kama watu binafsi.
ODM wao wenyewe kama kuna wale wataenda, wataenda hata kwa Jubilee wengine walienda na tu kukufa.
Haya yanajiri huku kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa yeye na wanachama wa chama chake hawajapokea mwaliko wowote kuhusu nyadhifa zilizosalia katika serikali hiyo jumuishi inayopendekezwa.
First of all, nobody has offered any position to me or to Wiper. That thing about Attorney General is a mirage. And I want you to, I may be senior counsel, which is okay, maybe that's the attraction. But this guy has been Vice President of the Republic.
Kalonzo pia alikariri kwamba Wycliffe Oparanya aliyependekezwa kuwa waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo alihudhuria mkutano huo lakini akaondoka kabla haujakamilika.
I think you look for Oparanya wherever he is and ask him that question.
To whether the nominees will accept it or not, you have asked about Oparanya, we leave it to their conscience.
Kalonzo na wenzake walibainisha wazi jinsi muungano huo utakavyoendeleza shughuli zake kufuatia kujumuishwa kwa chama cha ODM katika baraza la mawaziri.
His Excellency Kalonzo Musyoka has continued to lead us while Raila has been out seeking for the leadership of the African Union.
Matamshi hayo yametolewa huku Raila Odinga kwenye taarifa akisema kuwa chama chake hakijaafikia muungano wowote na serikali, lakini akawatakia kila laheri katika majukumu yao wale waliopendekezwa, akisema anatumai kwamba watachangia katika ustawi wa nchi hii.
The coalition as of today has not received an indication or a notice to the effect that ODM will be pulling out or are pulling out of the coalition. If that happens, we'll deal with it at that time.
We want to assure those nominees that from the ODM Youth League, the fact that we were not, one of us was not there, but they have our backing.
People died, other Kenyans died because of this. You are not party to it. Why should you accept these positions? That is a show of greed.
Mwelekeo wa Kalonzo Musyoka pamoja na vyama tanzu ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya utaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa vigogo wa kisiasa, huku macho yote yakielekezwa kwa chama cha ODM haswa kufuatia uteuzi wa baadhi yao kwa baraza la mawaziri. Abdiaziz Hashim, Darubini.